Karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa. Chief Goodlove, milionea, mfanyabiashara tajiri kutoka nchini Tanzania, mmiliki wa record label ya Chief Loot Music, ametambulisha msanii wake mpya wa kike hii leo katika record label yake ya Chief Loot Music. Alianza kama teasers katika social media accounts akimtambulisha msanii huyo kwamba kuna ujio wa msanii wake wa kike mpya katika social media siku chache zilizopita na kumwagia sifa kede kede akisema, nisiwe mnafiki, kwa kipindi kirefu sana mziki wa Tanzania hauna malkia. Watu hawaangalii vipaji, wao wanaangalia deals na trending. Wa Tanzania kesho saa 8 mchana nawaletea huyu malkia akiwa na albamu yake yenye nyimbo 7 ndani. Unahisi huyu ni nani? Aliuliza swali hilo Chief Goodlove. Na ile siku ya utambulisho wake imewadia, ambayo ni leo Mei 7, 2026, siku ya Alhamis majira ya mchana. Tumebarikiwa kuona sura ya msanii wake huyo mpya wa kike, ambapo kwenye upande wa kutaja majina yake na utambulisho wake rasmi ambao aliufanya Chief Goodlove kupitia social media account yake ya Instagram, akiitagi account official ya msanii wake huyo ambaye inaitwa Chocolate Girl TZ. Aliandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukimuintroduce malkia huyo mpya katika muziki wa Bongo Flavour. Machache kati ya mengi ambayo aliongea ni haya hapa. Amesema, kwa majina naitwa Agnes Sylvester Samson, lakini kwa majina ya kimuziki naitwa @ChocolateGirlTZ. Ni mwanamuziki wa Bongo Flavour. Kwa wale mashabiki zangu mliokuwa mnapenda muziki wangu kipindi najiita lile jina la mwanzo, naomba muipe sikio albamu yangu inayoitwa Queen of Bongo Flava. Inapatikana katika platform zote. Ningependa kuwajulisha nimesign katika lebo ya Chief Loot Music. Naombeni mnipe sikio, nawapenda sana. Pia ningependa kutoa shukrani zangu kwa nguli wa muziki Tanzania kama Prince Dully Sykes na Barnaba Classic kwa kukubali kunisapoti na kushirikiana nao kwenye nyimbo zilizomo ndani ya album. Shukrani zangu za mwisho ziende kwa Chief Goodlove Billionaire pamoja na timu nzima ya Chief Loot Music. Vipaji vilikuwa vingi, lakini wakaniona mimi. Mimi ni mwanamuziki sio wa Chief Loot Music pekee. Mimi ni mwanamuziki wa wananchi wa Tanzania. Niko tayari kuwapa burudani. Nitacheka pamoja nanyi, nitalia pamoja nanyi, sababu bila nyinyi hakuna mimi. Pia asante kwa hawa watu at Lucky Sound, at Liza Classic, at Gachi B. Nawapenda sana tena sana. Alikuwa ni msanii mpya wa Chief Goodlove akitokea katika record label ya Chief Loot Music anayeitwa Chocolate Girl TZ. Chocolate Girl TZ, msanii mpya wa Chief Loot Music, anakuwa ni msanii wa pili kujiunga katika record label hiyo ya Chief Goodlove, akitanguliwa na msanii Death Striker Scorpion King ambaye pia hana muda mrefu tangu ajiunge na record label hiyo ya Chief Loot Music. Ujio wa msanii huyo katika Chief Loot Music, Death Striker Scorpion King, ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba aliweza kupokelewa vizuri na nyimbo zake zilichezwa kila mahali. Vipi kwa msanii huyu mpya Chocolate Girl TZ? Atapata mapokezi kama aliyopata Death Striker Scorpion King? Ni jambo la kusubiria, na tuendelee kuzipa sikio ngoma hizo 7 ambazo zimetoka katika EP mpya ya msanii wa Chief Goodlove Chocolate Girl TZ. Na anakuwa ni msanii wa kike wa pili kusainiwa katika record label ya Chief Goodlove Chief Loot Music baada ya Pipijojo TZ ambaye tayari wameshapeana mkono wa kwaheri na Chief Goodlove kupitia Chief Loot Music record label, na sasa yupo under African Princess record label inayomilikiwa na Nandy. E bwana, karibu sana kwa Chocolate Girl TZ. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia Manyuz kwa kupata dondoo mbalimbali zikiwemo za kiburudani, michezo, teki pamoja na kufahamu habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.